Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu wa Islam, kina baba na kina mama, viongozi na vijana wetu wa madrasa, pia na waheshimiwa wa jeshi la Mtume liliopo hapa mbele yetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kukutana tena katika masjidi hii ya Nurul Huda kwa malengo yale yale na madhumuni yale yale ya kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu na madrasa zetu kwa ajili ya kusomea Qur'ani mahala hapo, kwa lengo na madhumuni ya kujiwekea akiba yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuna imani kubwa na tuna yakini kubwa kwa kazi tunaifanya. Inshallah, naamini Mwenyezi Mungu amekishatunusuru na mambo mengi na inshallah ataendelea kutunusuru. Mimi na mambo manne kutokana na hali ya hewa. Jambo la kwanza, nichukue fursa hii kuwaalika kina mama wote mliopo hapa wa Kiislamu na mabinti wote waliopo hapa wa Kiislamu kwamba uongozi wa kina mama wa Kiislamu JUWAKITA wilaya ya Shinyanga kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakuwa na kisomo cha Miraji kilichoandaliwa na wao kina mama, kitachofanyika pale Masjidi Mufti Simba kuanzia saa 6 mchana. Kisomo hicho kitaendelea mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo mnaomba kina mama muhudhurie kwa wingi. Nimefurahishwa na ujio wa watoto hawa tulionao hapa na mabinti walioko hapo. Ni urithi mkubwa ambao tukio la leo umeliona baada ya miaka 20, na wao watakumbuka kwamba tuliwahi kuwa tukihudhuria na wazazi wetu kwenye shughuli za dini. Kwa hiyo na wao watajituma kusimamia mambo hayo ya dini. Kwa hiyo msiwaache, mje nao hiyo kesho inshallah. Lakini pia tangazo la pili, pia nitumie fursa hii kuwatangazia Waislamu wote sasa, kina baba, kina mama na vijana wetu, kwamba tarehe 14 Jumamosi ijayo kutakuwa kuna kisomo cha Maulidi ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitakachofanyika katika msikiti wetu wa makao makuu ya kata Mufti Simba pale Masjidi Mufti Simba. Maulidi hiyo itakuwa ina ugeni wa Mheshimiwa Mufti. Utaratibu wa namna ya kumpokea Mufti mtajulishwa, lakini Jumamosi hiyo tutaanza na hauli ya kumwombea marehemu mufti wetu pale nyumbani kwake Majengo. Kwa hiyo mnaalikwa kina baba wote na kina mama wote kwenye kisomo hicho cha hauli, lakini usiku itakuwa ni kipindi cha maulidi. Kwa hiyo tunaombwa sote tuhudhurie, tupambe hadhara zetu. Mara nyingi.